Ni siku ingine, asubuhi ingine ambayo mpenzi mtazamaji, mahali ambapo upo, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kukwambia ya kwamba karibia karibia katika runinga yako ili tukaweze kubarikiwa na neno lake Mwenyezi Mungu kutoka kwa mtumishi wake Sister Dorcas Kinyili kutoka kanisa la ABC Muvuti, ambapo tulianzia naye jana na hata leo tutaweza kuendelea pamoja naye, atufundishe, aendelee na kutuinua kiroho ili tukaweze kubarikiwa. Karibu mahali popote ambapo upo.
Mpendwa mtazamaji wangu, mara tena na kusalimia asubuhi njema katika jina la Yesu Kristu. Bwana asifiwe. Naomba tukapate kusikia neno la Mwenyezi Mungu kwa pamoja kutoka kitabu cha Samueli wa kwanza, mlango ni huo wa 15, mstari ni huo wa 22. Na neno la Mwenyezi Mungu lasema hivi: Naye Samueli akasema, Je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Mpendwa mtazamaji wangu, naomba asubuhi njema tukajifunze kuhusu kutii. Kutii. Na tunapojifunza kuhusu kutii, naomba tukapate kuelewa neno hili utiifu la maanisha nini. Neno hili utiifu ni kitendo cha kukubali kufanya maelekezo au maagizo unayopewa na aliye na mamlaka juu yako. Kukubali kutenda sawasawa na maagizo ni utiifu. Na kulingana mahala ambapo tumesoma, ili ni swali ambayo Samueli alipata kuuliza Sauli baada ya Sauli kutenda kutotii ama kutotimiza ama kutotenda sawasawa na maagizo aliyoagizwa na Mungu. Na ndio maana nikatangulia kusema utiifu ni kutenda sawasawa na maagizo yale ambayo umepewa. Na tumeona jinsi Sauli alikosa kutii. Na alipokosa kutii, ndio maana Samueli akamuuliza, je, Bwana upendezwa na sadaka za kuteketezwa? Kwa maana Sauli alipeana singizio kwa sababu hakutenda sawasawa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu alisema alizibakisha zilizo nono ndiposa akapate kumtolea Bwana dhabihu. Na ndio maana naomba tukapate kujifunza kuhusu utiifu. Na neno la Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Yakobo mlango huo wa 4 mstari wa 7, neno lasema nini? Basi mtiini Mungu, mpigeni shetani naye atawakimbia. Hapo kuna neno moja ambalo ni fanikio la utiifu, na hilo neno ni basi mtiini Mungu, mpigeni shetani naye atawakimbia. Iwapo sisi kama Wakristo, iwapo sisi kama jamii tutakuwa watiifu, tutafanya sawia na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, yule mwovu shetani atatushinda. Yule mwovu shetani akituletea majaribu, tutakuwa na ule uwezo, tutakuwa na zile nguvu za kumshinda. Naye Mungu mwenyewe atakuwa upande wetu kutupigania. Kwa hivyo kuna mafanikio katika mwanadamu kwa kutii. Kuna mafanikio kwa mwanadamu iwapo atatii sauti ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana nikatangulia kusema neno kutii ni kutenda sawasawa na maagizo. Naomba ulipate hili. Hata katika familia, yule mtoto ambaye ni mtiifu, yule mtoto hufanya sawasawa na mapenzi ya wazazi, anazo baraka kwa wazazi. Naomba ulipate hili mpendwa mtazamaji. Yule mfanyikazi ambaye ni mtiifu hupata maagizo ya mkubwa wake, hupata baraka. Mara mingi aliye mtiifu hupandishwa cheo. Mara mingi aliye mtiifu huongezewa mshahara.
Lakini naomba mtazame yule mtoto mtukutu, hata hasikilizi. Mara mingi maisha yake yanaenda vibaya. Maisha yake ni ya shida na changamoto za kila siku. Kwa hivyo kunazo faida kwa kutii, kunazo faida na umuhimu kutenda sawasawa na maagizo. Kuna mafanikio. Na iwapo utataka maisha yako yawe sambamba, yaendelee vizuri, jaribu hili jambo, kuwa mtiifu. Kumbuka Sauli alitenda dhambi kwa kukosa kutii. Kwa hivyo ni dhambi iwapo hatutatii sauti ya Mwenyezi Mungu. Na dhambi yote ni matokeo ya uasi. Na uasi wote ni matokeo ya kukosa kutii. Naomba mpendwa mtazamaji wangu tuangazie sana maisha ya Sauli. Je, Bwana uzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti yake? Jambo muhimu ambalo Mungu alitafuta kwetu ni kutii. Jambo lingine kutoka kitabu cha Yohana wa kwanza mstari wa 3 Yohana wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 8, neno lasema hivi: atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Na ninaomba tukumbuke shetani ni kiumbe ambacho kilikosa kutii. Na alipokosa kutii, yumo humu duniani akiwatafuta watu, ndiposa akawe na wafuasi wake. Na iwapo hatutampa Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu atuongoze, atulinde, tutakuwa wafuasi wa Ibilisi. Kwa hivyo ni ombi langu mpendwa mtazamaji wangu, tuombe Roho Mtakatifu azidi kutusimamisha, tutende na tufuate maagizo ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana tukisoma mlango huo wa 24, ndipo Sauli, neno la Mwenyezi Mungu lasema hivi. Sauli anasema hakutii sauti ya Mungu, ila alisikiliza wanadamu. Hakutii sauti ya Mungu, bali alisikiliza wanadamu. Mara ngapi mpendwa mtazamaji wangu unakosa kutii Mungu, unasikiliza sauti ya mwanadamu, sauti ya upotefu, sauti ya kuzingizia, sauti ya kutenda mabaya, sauti ya uasi. Unajipata pale umeasi. Iwapo Sauli angetii sauti ya Mwenyezi Mungu, angekataliwa na Mungu. Na ndio maana anasema hakutii, hakusikiliza sauti ya Mungu, bali alisikia sauti ya wanadamu, na wanadamu wakafanya Sauli kukataliwa na Mungu. Ombi langu asubuhi ya leo, tukatii sauti ya Mwenyezi Mungu. Isaya mlango wa kwanza mstari wa 19, neno la Mwenyezi Mungu lasema haji: kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Jambo moja ambalo tumejifunza, kuna umuhimu wa kutii. Na tukaona iwapo kama wanadamu tutakuwa watiifu, tutakuwa na mafanikio katika haya maisha. Na jambo ile lingine, tutakula mema katika nchi. Mazao yetu, kazi zetu zitakuwa za baraka. Kazi zetu zitakuwa zina mafanikio kutokana na kutii. Tukifanya kazi tutakuwa tunashuhudia nguvu za Mwenyezi Mungu kutokana na kutii. Na iwapo tutakuwa tunapata baraka na kushuhudia nguvu za Mwenyezi Mungu, mbona usianze kutii sauti ya Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo? Tunapoona Kutokana na neno la Mwenyezi Mungu, Yusufu alikuwa mtiifu. Na kutokana na utiifu wa Yusufu, Mungu aliendelea kuwa pamoja naye siku kuanza ile ingine. Ingawaje Ayubu aliyapitia mambo mingi na changamoto mingi, aliendelea kuwa mtiifu kwa Mungu. Na alipoendelea kuwa mtiifu kwa Mungu, Mungu mwenyewe alimbariki tena. Na hili neno kutii, tunaposoma kutoka kitabu cha Waefeso mlango wa 5 mstari wa 22, mara tena neno la tuambiaje? Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Hata hili ni jambo la muhimu sana. Enyi wake watiini. Maana hata siku hizi katika familia naweza pata kutoelewana kwingi kwa sababu ya kutotii, kwa sababu ya kutofuata maagizo. Kwa hivyo naomba mpendwa mtazamaji wangu, asubuhi ya leo tukalitende hili jambo kutii. Ili jambo kutii likawe ni tabia letu kila siku. Ili tendo kutii likawe ni tabia ya kila mwanadamu. Mahali ulipo, mahali pako pa kazi, mahala pako utakapokuwa siku ya leo, ili neno kutii likawe ni tabia. Naye Bwana atawa pamoja nawe, naye Bwana atakubariki na ataenenda nawe. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amina. Na tuombe. Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyo humo, twasema ni asante kwa wema na fadhili zako. Asante Mfalme kwa uaminifu wako. Asante Mfalme kwa neno lako. Na kuomba he Jehova, neno lako likapate kuwa baraka kwetu, tukapate kutenda sawasawa na maagizo yako, tukapate kuwa watu watiifu, watu watendao mapenzi yako, ndiposa baraka zako zikapate kumiminika kwetu. Nabarikisha mpendwa mtazamaji mikononi mwako, walio wagonjwa na waombe uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wana kazi na waombea kazi kutoka kwako kwa uaminifu wote. Wale ambao he Mfalme wahitaji neema na amani yako, naomba he Mwenyezi Mungu ukawafikie, na zaidi ya yote ukawatendee mema na sawia na mapenzi yako. Naomba siku yote ukawa mwaminifu kwetu. Masaa ya jioni tukiwa wazima tutaendelea kusema ni asante. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu twaomba. Amina.
Kutii ni bora kuliko dhabihu. Sauli aliweza kukosa mbele zake Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya kuwa na roho tu ya kukosa kutii ama kutotii maagizo yake Mwenyezi Mungu. Tujaribu sana mpenzi mtazamaji, tukaweze kutii maagizo yake Mwenyezi Mungu, tukaweze kufuata yale ambayo ameweza kuyanena kwetu ili tukaweze kuyafuata. Tukiweza kutii hata neno lake Mwenyezi Mungu, tutaweza kubarikiwa hata mahali ambapo unaongoza, kutoka katika familia yako, hata kama ni katika kijiji, hata kama ni mahali popote pale ambapo unafanya kazi ama umesimamia watu, ukiweza kutii Mwenyezi Mungu na kufuata maagizo yake, hata baraka zake utaweza na kuzipokea, au utaweza kuwa mwasi. Maana kutotii matokeo yake ni kuwa mwasi. Mtu ambaye ameasi sheria zake Mwenyezi Mungu, ameasi hayo maadili, ameasi hayo maagizo ambayo aliweza kuangizwa na kufanya. Tuangalie sana na tuweze kuwa na msimamo na tusimame imara, na tuwe ni wale ambao wanayafuata maagizo yake Mwenyezi Mungu, na tuwe ni wale ambao wanatii. Maana neno la Mwenyezi Mungu ama Mwenyezi Mungu aliweza kutumana kwa Sauli na akaweza kuambiwa ya kwamba kutii ni bora kuliko Dhabihu. Hata we mahali ambapo upo unakaa tu nyumbani, unasema ya kwamba mimi siendi katika nyumba ya ibada, siendi kuabudu Mwenyezi Mungu, maana sina hiki, sina hii na sina hii. Kutii ni bora hata kuliko dhabihu. Ninakutakia siku njema, siku ya baraka. Mungu na atembee pamoja nawe, na tupatane hapo saa 3:30 jioni kwa marudio ya hiki kipindi ili tukaweze kubarikiwa tena. Shalom.